Umebaki peke yako. Sawa. Utakazana wewe umetangulia mbele huko unaenda, alafu wenzako walishaacha kabisa, washaachana na wewe. Siku ukigeuka nyuma unakuta umebaki mwenyewe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zamani nilikuwa ninapendelea sana kuangalia movie za vita nini zamani. Sawa. Wale makomando wale walikuwa wakituma makomando kwenye movie mle, walikuwa na tabia wanaua mtu wa nyuma, yaani yeye anavizia, wanapita, ananasa mmoja, anaua kimya kimya, anashtuka yule wa mbele amebaki peke yake. Yaani anageuka nyuma, anapotaka kuhamasisha wenzake tufanye hivi, anakuta mbona hakuna hata mmoja nyuma yake. Anafanyaje? Kila kitu kinasimama. Kwa nini? Unaona sasa alikuwa ametangulia mbele akijua anaongoza kikosi cha watu, kumbe kikosi cha watu nyuma kimeshauawa chote, amebaki peke yake. Sasa Yesu wakati anafundisha uongozi anafundisha hivi, ndio maana ukiendelea kusoma hiyo sura ya 10, yeye anasema mimi ndio mchungaji mwema. Sawa? Mimi ndio mchungaji mwema. Mchungaji mwema anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sawa? Kwa anajitambulisha kwamba hasa yeye ni kiongozi, anatangulia mbele, alafu wale anaowaongoza wanamfuata. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa kwa zamu yetu hasa tunahitaji kufahamu kutangulia mbele maana yake ni nini. Kutangulia mbele hasa kwa dhana hii ya uongozi kwamba mmoja huyu anatangulia mbele, alafu kuna watu wanamfuata. Moja, tumesema ni lazima uwe na ushawishi, sababu ukitangulia mbele ndio maana watu wengi wana opt management, sawa, utawala, kwa sababu utawala mtu anawatanguliza watu mbele, alafu yeye anawafuata nyuma. Kwa hiyo ni rahisi kufanya nini? Kuwa manage, kwa sababu anawaona kwa mbele. Lakini uongozi natangulia mbele, alafu watu wananifuata nyuma. Kwa hiyo wananifuata si kwa sababu ya vitisho, si kwa sababu ya uoga, wananifuata kwa sababu wameona kuna kitu ninacho cha kuwapatia. Yesu asifiwe. Wananifuata kwa sababu kuna influence ninayo, nimewashawishi, wameona kwamba huyu jamaa anaenda kule tunakotaka kwenda sisi. Sawa? Huyu jamaa anafanya kile ambacho mimi nataka nikifanye. Kwa hiyo ili nikifanye inabidi nimfuate. Sawa? Huyu jamaa ana kitu anacho ambacho mimi sina. Unaona? Kwa hiyo ili nikipate inabidi nimfuate. Kwa hiyo sasa tunasema anatangulia mbele kwa namna gani? Moja, anatangulia mbele katika kujua kusudi. Namba moja. Anatangulia mbele katika kujua kusudi. Yesu asifiwe. Unajua lengo la msingi, yaani kuna watu wanakuja kusali Kasipeta, hawajui lengo la Kasipeta ni nini. Ni sawa? Unasikia? Kuna watu wanakuja kusali kanisani kwako, hawajui lengo la kanisa lako ni nini. Sawa? Kuna watu wanataka waende na wewe ila hawajui lengo lako wewe ni nini. Kwa hiyo sasa unaona kiongozi kama asipojua kusudi, alafu akaja watu nao hawajui kusudi, ndio taasisi inafia hapo. Sawa? Bwana asifiwe. Hao watu ni sawa. Anapotoka mtu huko anakuja kujoin Kasipeta, anaweza akaja akiwa na mtazamo wa kwamba hii ni kama TYCS. Sawa? Hii ni kama USCF. Sawa? Hii ni kama Kitasa. Sawa? Kwa hiyo tu siku zingine naweza nikawa nasali huku, zingine nasali kule. Vyote tu ni sawa, vyote tu ni vyama vya kidini hapa wapi? Shuleni. Sawa? Nani yuko responsible kuspecify lengo la hiki chama? Ni kiongozi wa kile chama. Yeye hasa ndo anaona.
Wasiwe na nyinyi. Kucompromise, kunegotiate, sawa, kushusha viwango ni matokeo ya watu kutotangulia mbele, viongozi kutotangulia mbele. Sawa? Unafika mara fulani unajaribu unajitahidi angalau fellowship A ifanane na fellowship B, dhehebu A lifanane na dhehebu B. Kwa nini? Haujajua hasa lengo la msingi la hili dhehebu, haujajua lengo la msingi la hii fellowship. Ukijua lengo la msingi unasema hatuwezi kufanana na wale kwa sababu lengo letu sisi la msingi ni hili hapa. Kufanana na wale tunahama kwenye lengo la msingi. Kwa ndio maana sasa huyu mmoja anasimama anasema CASFETA hatufanyi hivi, CASFETA tunafanya hivi. Kwa nini? Anajua lengo la msingi. Umeona? HHS hatufanyi hivi, Pentecostal Holiness hatufanyi hivi. Lengo la msingi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona, nikilijua lengo la msingi nina kazi ya kuwaelezea hawa. Kama wao nao wanaona hilo ndio lengo letu la msingi, basi wanipate ninapoenda kwenye hilo lengo la nini? La msingi. Sawa? Msipowajulisha hawa, watakuja tu kujiunga na ninyi kama kawaida. Twende tu na sisi tunasali hapa, twende tu na sisi tunafanya hivi. Bwana libarikiwe. Tangulia wapi? Mbele. Kwa hiyo nikiwa kiongozi natangulia mbele kwa kujua kusudi cha hiki kitu ambacho nimekisimamia. Namba moja. Namba mbili, natangulia mbele katika imani. Sawa? Natangulia mbele katika imani. Ni mtu ambaye anatangulia mbele katika imani. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamsumbua mtu ni pale ambapo unakuwa unaongoza watu ambao wamekuzidi. Sawa? Yaani unaongoza watu wao wana imani kubwa kuliko ya kwako. Yaani wewe unapoona hatuwezi, kuna watu huku nyuma wanaona mnaweza. Sawa? Hili jambo ni gumu sana, kuna watu huku nyuma wanaona ni jepesi. Hatuwezi kwenda, kuna watu wanaona tunaweza kwenda. Hilo ni tatizo. Sawa? Kwa sababu unafika mahali sasa wewe umetangulia mbele, ila wanaoongoza wako huku nyuma. Sawa? Hapo umeenda kupotea, hapo umeenda kupotea, rudi. Wewe umetangulia mbele, lakini anayeongoza yuko nyuma. Ndio maana kutangulia mbele katika imani. Angalia habari za Musa na wana wa Israeli. Wako kwenye bahari ya Shamu. Wanalia, wanasema haya ndio tulikwambia. Musa alisema. Anasema msiogope, hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Wakati Musa anasema vile, na yeye alikuwa anaona mbele bahari, na yeye alikuwa akiangalia nyuma anawaona wa Misri. Lakini kwa sababu Musa alikuwa amewatangulia imani wale watu, anawaambia msiogope, hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza tu. Kweli Mungu akawapigania. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hauwezi kuwa kiongozi halafu kama mimi ndio mchungaji, kama mimi ndio askofu, yani kuna watu wanaona vitu vyote vinawezekana, halafu mimi naona kila kiwezekana, kila kiwezekana, kila kiwezekana. Sawa? Tayari inakuwa tatizo. Kwa hiyo lazima ninapokuwa kiongozi, maana yake mimi naona yote yanawezekana. Hata ninapoleta jambo kanisani, watu wanashtuka. Tutaweza? Nawaambia tutaweza. Kwa nini? Imani yangu ni kubwa kwamba tunaweza. Imani maana yake tukisema unatangulia mbele, una imani kubwa kuzidi watu unaowaongoza. Sawa? Yaani sio wewe unakuwa mwenyekiti wa CASFETA Mtu aje. Sawa? Kutoa muda. Tukutane saa 2 mpaka saa 8, wewe haupo. Wewe ndio kiongozi mmoja. Inavunja moyo hawa watu waliobaki huku nyuma. Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanasema yani yeye huwa akituambia sisi kitu tufanye, ila yeye afanye nini? Hapana. Wanasema ni kama anawafungia wenzake mizigo mizito, alafu anaogopa kugusa hata kadogo. Tufunge na kuomba. Wanapita asubuhi wanakuona wewe mwenzetu ndo unakula. Lakini ndio ulitangaza maombi ya kufunga na kuomba jana. Unaona? Tulitarajia kama umetangulia mbele kufunga na kuomba wewe ndio wa kwanza. Yaani wanaona kabisa kama wote huwa tunakula wapi mesini. Hawakuonaje kabisa. Sawa? Kantini huko mnaenda huko hawakukuti. Nini? Maombi. Sasa kuna memba mmoja amevunja mapatano. Anakutana na chea akavunja mapatano. Unamuulizaje huko? Huko unaanza kuulizana kwamba halo vipi bwana? Anakuambia chea vipi? Jana ulitangaza kwa msisitizo nikadhani ni serious. Kumbe alikuwa serious eh? Umeona? Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kutangulia mbele, kutoa karama, vipawa. Una kitu gani Mungu amewekeza ndani yako? Unakuwa wa kwanza kutoa kwa ajili ya watu. Sawa? Wewe ni mwimbaji. Sawa? Wewe unaweza kupiga kinanda. Sawa? Wewe unaweza kufundisha. Wewe unaweza kufanya nini? Unakuwa mstari wa mbele kuvifanya. Kwa sababu unapofanya vile, unafanya kwa mfano. Unataka na wenzako wakuige. Si umetangulia mbele, watu wanakufuata. Vile ambapo unajitoa ndivyo kuna mmoja anavutiwa na kujitoa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hauwezi kusema wewe ni kiongozi, unaweza kuimba lakini hutakaji kuimba. Unasema mimi nawatanguliza tu wenzangu. Inabidi utangulie wewe ili wenzako waige kutoka kwako. Ni sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kiongozi ni mtu ambaye anafanya nini? Anatangulia mbele, alafu watu wanafanya nini? Wanamfuata. Kwa hiyo tukisema kutangulia mbele hasa sio tu ile ya kusema hivi, jamani, twendeni, twendeni. Kuna vitu unafanya kwa mfano. Yaani unafanya ili watu waige kutoka kwako. Bwana asifiwe. Tukisema tuombe, unaomba wewe, wengine wote wamenyamaza, wewe unaendelea. Umeona sasa jaribu linapokuja. Siku moja nikiwa mchungaji kule Bora kule, naomba naomba naomba, siku ile nimechoka, nikanyamaza, nikakuta kanisa lote limenyamaza. Nikawa mkali bwana. Mbona mmenyamaza? Tumeona mchungaji umenyamaza. Tukahisi maombi yameisha. Nikamwambia mnadhani mimi sichoki, sio? Sawa. Kule tulikuwa tunachunga kule. Nikakasirika kabisa. Sasa nawaambia siku nyingine mpaka usikie pambio ndio unanyamaza. Ilikuwa ni lugha ya kujilinda, eh? Lakini kimsingi wale watu walikuwa wananisikiliza mimi. Yesu ndo nimetangulia. Nikinyamaza wanataka labda baba mchungaji amefunuliwa neno. Ngoja tunyamaze tusikie sasa kama mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Mafundisho ya uongozi. Kwa hiyo unaona vile ambavyo mimi ninakuwa mwombaji sana, ndivyo nawavuta na watu, kwa sababu unaona kimsingi ninachokifanya. Kuna mmoja nimemshika mkono, nataka aje pale nilipo, kwa sababu mwisho wa siku utamfikisha mtu pale ulipo. Ni sawa? Yaani kiwango ulicho nacho unaweza kunivuta mimi ukanifikisha pale, hauwezi kunipitiliza mimi. Sawa? Ndio maana kiwango cha kiroho ulicho nacho ndio wale watu unaowaongoza watafika kiwango hicho. Ndio maana mimi nikishakuwa kiongozi wa kiroho nina kazi ya kujiimarisha sana, ili nikimuinua mtu siku akiinuka awe bora sana. Kwa nini? Nimemfikisha kwenye kiwango nilicho nacho. Nikiwa chini nitamuinua mpaka kwenye kiwango cha chini. Umeona? Kwa hiyo unatangulia mbele, yaani mpaka baadaye ukiwa kwenye ibada, watu wanaponyamaza wanasema, jamani, mbona kila siku wanaoombaga ni viongozi? Sawa? Yaani wote kanisa linanyamaza, anayeomba ni mwenyekiti, ni makamu, ni Mimi naenda kwa fulani, siendi kwa fulani. Yaani wakipata shida, sawa, wanaweza wakaruka mchungaji wakaenda kwa mshirika mwenzao. Yaani mtu anaumwa, anaacha mchungaji wake, anafunga safari, anaenda kwa mtu fulani, mtu mwingine. Ukipata hizo habari unafurahi. Yaani mimi nina mshirika hapa anaitwa Sama, anauma kichwa, anaenda kumtafuta mchungaji Fred wa kanisa gani, anaenda kumwombea. Yaani kimsingi hapa Sama ameona Fred anaweza kuniombea, mchungaji wangu hawezi. Sawa? Pia kwetu na watu wanakujaga nyumbani kwangu kutuombea. Na anasema mimi kwa hili tatizo la mwanangu mimi siwezi kumpeleka kwa mchungaji wangu, nije kwako. Unamkataa? Jina la Bwana libarikiwe. Anatangulia mbele, alafu watu wanafanya nini? Wanafuata. Namba mbili, maana pili ya kiongozi. Kiongozi ni mtu mwenye uwezo wa kubadilisha hali halisi. Mtu mwenye uwezo wa kubadilisha hali halisi kwa yeye mwenyewe kufanyika sehemu ya hiyo hali. Kiongozi ni mtu mwenye uwezo wa kubadilisha hali halisi kwa yeye mwenyewe kufanyika sehemu ya hiyo hali. Mtu mwenye uwezo wa kubadilisha hali halisi kwa yeye mwenyewe kufanyika sehemu ya hiyo hali. Mtu mwenye uwezo wa kubadilisha hali halisi kwa yeye mwenyewe kufanyika sehemu ya hiyo hali. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 14.
Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 13 nasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Ndiyo. Sawa.
Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. 15, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. 16.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni chumvi, ninyi ni nuru. Sawa? Ninyi ni nani? Ninyi ni chumvi, alafu ninyi ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye maana ya pili. Kiongozi ni mtu ambaye ana uwezo wa kubadilisha hali halisi kwa yeye mwenyewe kufanyika sehemu ya hiyo hali. Sawa? Angalia mifano yote miwili ya chumvi na taa. Taa inafungwa mahali penye giza. Sawa? Chumvi inawekwa mahali ambapo hapana ladha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Angalia sasa picha halisi. Wadada wanapokuwa wanapika, wakaka wanapopika, mtu yote anapopika, hapiki chakula anakiweka pembeni hapa. Sawa? Alafu baadaye anachukua chumvi anaweka kwenye kabakuli hapa pembeni. Ndio huwa tunafanya hivyo. Tunachukua chumvi tunaweka ndani ya chakula. Sawa? Tukitaka hapa mahali pawe na mwanga, tunafunga taa hapa. Sawa? Yesu asifiwe. Hatusemi jamani mchungaji nyumbani kwake pale Nyara, kwa nini tusifunge taa pale juu? Sawa? Lengo tuwe tunaangaza hapa. Haifanyikaji hivyo eh? Taa inafungwa mahali ambapo pana giza, chumvi inawekwa mahali ambapo panahitaji taa. Kwa kama ni mboga tunaweka chumvi ndani ya mboga. Sawa? Kama ni kanisani tunaweka taa pale kanisani. Kwa hiyo Yesu Kristo anapofundisha uongozi anasema kiongozi ni mtu ambaye anabadilisha hali halisi kwa yeye mwenyewe kufanyika sehemu ya hiyo hali. Ili chakula kipate ladha, lazima chumvi ifanyike sehemu ya kile chakula. Sawa?
Ili mahali papate mwanga, lazima taa ifanyike sehemu ya lile giza. Ili inapowashwa pale, mahali pale giza linaondoka, mwanga unakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe angalia, kama tunafikiri kwamba tunataka Teku wamche Mungu, maana yake tunahitaji kuchukua mtu anayemcha Mungu tumpeleke wapi? Teku. Bwana asifiwe. Oho. Kama tunahitaji Tanzania wamche Mungu, tunahitaji kuchukua mtu tumpeleke Tanzania, mtu anayemcha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tunahitaji Morogoro, kama tunahitaji Songwe, kama tunahitaji Mtwara, kama tunahitaji Njombe, kama tunahitaji Rukwa, kama tunahitaji wapi waanze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, tunahitaji kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji kujipatia mtu ambaye ni chumvi, mtu ambaye ni taa, tumtoe hapa tulipo sasa hivi, tumpeleke mahali wasipomcha Mungu. Sawa? Ni raha sana sisi tukikutana peke yetu kutiana moyo. Sawa? Tuombe. Tunaomba hapa asubuhi mpaka jioni. Kuna mahali huko ukisema tuombe watu wanakuangalia tu macho. Sawa? Bwana asifiwe. Tunene kwa lugha, mnaanza kunena oh rashakata asubuhi mpaka jioni. Kuna mahali ukisema kunena kwa lugha na kushangaa. Hapo anapotushangaa, hapo ambapo hawezi kuomba, ndio tunahitaji tupate muombaji mmoja afu tumtumbukize pale katikati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka tumpate mtu mmoja anayenena kwa lugha tukamweke katikati ya watu ambao hawajui kunena kwa lugha maana yake ni nini. Akifika pale anawaka kama taa, baada ya muda fulani wote wananena kwa lugha. Sasa Yesu wakati anafundisha chumvi anasema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini mpaka ikole? Yaani kwa mfano tukitoa msafiri hapa tukampeleka Tanga, kaanzishe kanisa Tanga, alafu ukifika Tanga ukageuka kuwa Muislamu, inakuwaje? Yesu anasema tutafanya nini na wewe yani ili baadaye urudi kwenye hali yako ya kawaida. Chumvi ikiwa imefanya nini? Imeharibika. Kwa sababu jaribu tulilonao leo, tunatoa watu hapa tunawapeleka mahali, wakifika kule wanafanania watu wa kule mahali. Umeona shida iliyopo leo? Tukikutoa hapa tukupeleke ukafanye huduma Marekani, unashangaa na unakuwa kama Marekani. Sawa? Unavaa kama Marekani, unasema kama Marekani, unakula kama Marekani, unaishi kama Marekani. Kumbe wewe ulikwenda Marekani ili kutransform maisha ya Marekani. Ndio nilikuwa nawaambia kingdom mentality, mtazamo wa kifalme. Yaani lilikuwa linakuja kanisa, lengo lake ni kutransform maisha ya wale jamaa. Yaani mnakunywa pombe, kuanzia leo hamnywi pombe, mtakuwa mnakunywa kahawa. Kwa nini kule wanakunywa nini? Kahawa. Sawa? Mlikuwa mnavaa majani majani, kuanzia leo hamtavaa majani tena. Mtakuwa mnavaa kaptura, mnavaa na nini na shati, mnachomekea na tai. Kuanzia leo, na ni lazima. Yaani walikuwa wanafanya kazi ya kuenforce. Sawa? Wakati Yesu anafundisha ufalme, siku moja alitoa mfano akasema, ufalme wa mbinguni utafanana na mtu mmoja aliyechukua chachu akaenda kuitia ndani ya pishi, alafu lile pishi baada ya muda fulani lote likachachuka. Sawa? Yaani ukichukua mtu unaona tukiwa na ile mentality, leadership mentality. Yaani mimi nikitoka hapa ukanipeleka Dodoma, siendi kufanania watu wa Dodoma. Nina kazi ya kutransform watu wa Dodoma wafanane na mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani huwezi kufunga taa hapa, mara kesho kuna kucha asubuhi unakuta ile taa imechukua giza lote, haiwaki tena. Imekuwa nyeusi ile taa. Halafu tunasema nini kimetokea? Ah, imechukua giza lote la hapa mahali. Ndio taa zinafanyaga hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kiongozi ni mtu ambaye anaweza kubadilisha hali halisi kwa yeye mwenyewe kufanyika sehemu ya hiyo hali. Watu wanavaa vibaya, tunamchukua Leticia tunampeleka pale, sio na yeye anaanza kuvaa vibaya. Baada ya muda fulani Leticia anakuwa mfano, alafu baada ya muda wale watu wa pale na wanaanza kuvaa vizuri kama Leticia. Na Bwana libarikiwe. Lakini leo ni nini kinaendelea? Tunamisi uongozi sasa hivi. Sawa? Hatuna viongozi. Yaani ukimchukua Leticia ukampeleka Dar es Salaam, baada ya muda fulani amekuwa mbongo na yeye. Sawa? Yaani na yeye amekuwa Si kama anaacha kutumika, anaendelea kutumika, lakini sasa muonekano wake ni kama hivyo yani. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu vipi imekuwaje Leticia? Unajua Paulo anasema ukienda alipofika kwa Wayunani akafanania Wayunani. Wanafanania Wayunani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ile mentality ya uongozi.